Upimaji afya bure inayoendelea katika viwanja vya Mnazi Mmoja kusogezwa mbele kwa siku 2. Idadi ya watu wanaojitokeza kupima afya imekuwa ikiongezeka. Saleh Masudi pia ametembelea kambi hiyo na taarifa yake hii hapa inasoma kwako na Tamimu Adamu.
Katika baadhi ya maeneo nchini, licha ya kuwa na zahanati au vituo vya afya, lakini ukosefu wa huduma muhimu za afya ikiwemo dawa na vifaa tiba zinakwamisha utendaji wa sekta hiyo.
Namba 4900 hadi 4950, naomba msogee kwenye huduma.
Na ndio maana wakazi hawa wa jiji la Dar es Salaam wanaoakisi maisha wa Tanzania wengi wanakusanyika katika kambi hii ya upimaji afya bure iliyoko Mnazi Mmoja, wakiamini watapata manusura yao hapa. Ni kweli wamekuwa wakipata huduma huko, lakini gharama kubwa za vipimo na matibabu zinazohitajika katika hospitali za serikali na zile za binafsi ndizo zimewaleta hapo.
Ukienda hospitalini vipimo vya kupima tu kumuona daktari ni shilingi 30,000. Kumuona kwenda sasa kwenda kupima zaidi ya shilingi 70,000. Wanapata wapi?
Watu wamekuwa wengi kutokana na vipimo walivyotaja hapa, unapimwa vipimo vyote. Naona? Na huwa tunaenda hospitali nyingine tunaambiwa ukienda kupima unapimwa ukimwi tu.
Kama unavyoona hapa, idadi ya watu imekuwa ikiongezeka kila siku licha ya zoezi hilo kusogezwa mbele. Je, nini mtazamo wa mfamasia wa mkoa wa Dar es Salaam?
Mwitikio ni mkubwa sana mpaka sasa hivi wananchi ambao wameweza kupatiwa huduma mbalimbali katika hili zoezi la kupima ni zaidi ya wananchi 6,000.
Zoezi hilo la kupima afya bure limeratibiwa kwa pamoja kati ya kipindi cha Afya Check kinachorushwa na Clouds TV chini ya Dr. Isaac Maro kwa kushirikiana na uongozi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo kesho ni mwisho wa zoezi hilo.